Miongoni mwa watu ambao wameshiriki katika semina hii ya leo ya mafunzo ya mambo machache tu kukumbushana kuelekea katika siku 16 za maonesho ya Sabasaba hapa jijini Dar es Salaam ni pamoja na manguli wa usafirishaji wa mizigo kutoka China kuja Afrika Mashariki. Hawa si wengine ni GNM Cargo. Nakutana na mmoja kati ya maofisa au wafanyakazi kutoka GNM Cargo. Yeye atajitambulisha na cheo chake, lakini pia atatuambia kwa uchache yale ambayo ameyapata kutoka kwenye semina hii. Habari?
Nzuri.
Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Jason Cleophas, ni afisa masoko wa kampuni ya GNM Cargo.
Leo kwenye semina hii yako mengi sana ambayo amezungumza mkurugenzi wa Tantrade, amezungumza mengi. Tunatamani kujua kutoka GNM Cargo kipi ambacho tukitarajie kwenye siku hizi za maonesho.
Ni kweli leo katika semina hii tumepata mambo mengi kutoka kwa mkurugenzi wa Tantrade ambaye ni Edwin. Ameeleza mambo mengi kuhusu taratibu zote ambazo zinatakiwa tufuate humu ndani ya Sabasaba mwanzo mpaka mwisho, na ametuhakikishia kwamba ulinzi na usalama wa kila kitu utakuwa salama asilimia zote na siku zote za kazi. Sisi kama GNM Cargo, wasafirishaji wa mizigo kutoka China kuja Tanzania, kwa kweli tuna mambo mengi ambayo watu wengi watakao kuja banda letu watafaidikana nayo. Ni pamoja na kufahamu fursa mbalimbali ambazo ziko China kuja hapa Tanzania, na waone ni kwa namna gani ni rahisi kwao kuzitumia kwa kutumia kampuni ya GNM Cargo. Kwa hiyo pamoja na hilo, tutakuwa kwenye jengo la Jakaya Kikwete ambalo tutakuwa ni room namba 33. Tunawakaribisha wote, wafanyabiashara wakubwa, wadogo na wakati. Sisi hatuchagui.
Sifa moja ya GNM Cargo ambayo mimi huwa inanivutia ni kwamba ni washauri wa masuala ya kibiashara. Si kukusafirishia tu mzigo wako, lakini pia huwa ni washauri. Kwa katika kipindi hiki unaweza kuambia nini watu ambao wanatarajia kufanya biashara hizi? Kitengo cha ushauri kitakuwepo?
Ya, 100%. Kitengo cha ushauri ni kipaumbele chetu, kwa sababu huwezi kufanya kitu bila kufahamu kinafanyikaje. Kwa hiyo GNM Cargo tuna watu maalum ambao wamesomea masuala ya ushauri kuhusu usafirishaji, kuhusu mambo ya kodi mpaka mzigo unakufikia. Kwa hiyo tutakuwa kwenye banda letu, tunachokifanya tunaalika washiriki wote waweze kufika kwenye banda letu kupata hiyo elimu ya ushauri. Ushauri na tunatoa bure.
GNM Cargo anatofautianaje na wasafirishaji wengine? Kwa sababu yeye anaitwa nguli wa usafirishaji wa majini. Utofauti wake uko wapi?
Tofauti yetu ni kubwa sana. Tofauti yetu ni kubwa. Mojawapo ni katika utendaji wa majukumu yetu. Sisi tunachukua muda mchache kuhakikisha tunatoa mizigo yake China kuja hapa Tanzania. Tunatumia siku 30. Ndani ya siku 30 mzigo wake mtu anakuwa ameshapokea. Lakini cha pili kinachotofautisha na kampuni nyingine ni usalama na uhakika wa mzigo na huduma tunazotoa. Kwa hiyo mtu akitupa kazi yake tunaifanya kwa usalama na dhabiti, kwamba kadri mzigo uliko kupekiwa mpaka unafika Tanzania unakuwa uko salama sahihi.
Kuna changamoto kubwa inawakabili sana sasa hivi usafirishaji wa mizigo. Nimemsikia pia balozi wa Tanzania nchini China akizungumza kuhusu masuala ya watu kutapeliwa fedha wakienda kununua kule hawafahamu. GNM Cargo mna chochote kile ambacho mnafanya ili kusaidia wafanyabiashara hao?
Ya, GNM Cargo tuna timu nzima ambayo ni Watanzania wanakaa kule China. Kwa hiyo tunachosaidia kwa wafanyabiashara ambao wanakuwa na wasiwasi na usalama wa hela zao ambao wanafanya manunuzi kwa Mchina. Cha kwanza, ile timu inaenda kuverify mzigo wa mteja, kuverify kampuni anayofanya nayo kazi kwamba hii kampuni ni sahihi. Kwa hiyo once ukifanya malipo utapata mzigo. Kwa hiyo cha pili, akisha kuhakikisha hiyo kampuni tumeiona na tunaona ile bidhaa ambayo mteja wetu amechagua kama ni sahihi kutokana na ubora na rangi na kala kila kitu. Tukishamhakikishia vile, basi tunaongea na mteja wetu, tunamhakikishia kwamba hii kampuni huwezi kutapeliwa chochote.
Neno lako la mwisho sasa kwa wafanyabiashara lakini pia wanaotarajia kufanya biashara na namna ambavyo tunaweza tukawapata GNM.
GNM Cargo tunachoweza kusema kwa neno la mwisho ni kuwakaribisha. Kwanza tuna ofisi mbili, China na Tanzania. Kwa hapa Tanzania tunapatikana Kariakoo, Msimbazi, opposite na Azania Bank. Tuko ghorofa ya 3. Kwa hiyo muda wote tuko pale, masaa yote tunawakaribisheni sana. Lakini cha pili tunaomba tuwakaribishe watumie platform hii au fursa hii katika banda letu la Sabasaba ambao utakuwa kwenye ukumbi wa Jakaya Kikwete, kufika katika ile banda ili waweze kupata huduma zetu mbalimbali na kufahamu kila kitu. Kwa hiyo tunawakaribisha sana sana sana, na tutatoa huduma kadri ya uwezo wetu.
Unaweza kuwatafuta kwenye mitandao yao mbalimbali ya kijamii, andika tu GNM Cargo utawapata. Ni wao peke yao wasafirishaji wa mizigo kutoka China kuja hapa Dar es Salaam Tanzania, Nairobi Kenya, pamoja na Kampala Uganda. Wanatoa huduma nyingi. Kwa kifupi, wanatoa huduma za forodha, usafirishaji wa mizigo hiyo kutoka China kuja hapa Afrika Mashariki, lakini pia ametuambia kwamba wanatoa ushauri wa kibiashara. Kama wewe unataka kufanya biashara lakini hujui hasa ufanye nini, basi GNM Cargo ni jibu sahihi kwako wewe mfanya biashara. Lakini pia kuna longolongo huwa zinatokea kwenye ufungashaji wa mizigo pale ambapo unakuwa umeenda China na unakuwa mgeni kufahamu. GNM Cargo watakusaidia kwenye kufungasha mzigo wako. Kwa hiyo cha kufanya, utafute GNM Cargo ili upate suluhisho la usafirishaji wa mizigo. Nasema hivi kwa sababu uzoefu wao ni zaidi ya miaka 10, wanapita juu ya maji kusafirisha mzigo wako. Mimi ni Kisa Daniel, nikutakia utazamaji mwema wa vipindi mbalimbali, hasa tukielekea katika msimu huu wa Sabasaba. Kwenye mitandao ya kijamii Facebook na Instagram ni Global Publishers, Twitter ni Global Habari.
Babu, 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 nihadisie hadithi nzuri.
Oh, hapo zamani za kale palikuwa na jabali mmoja tu. Jabali huyo aliweza kusafiri umbali mrefu hadi Uchina, na jabali huyo watu walimsifu sana kwa kuwa alikuwa ni mwaminifu, na hata ukimtuma kitu anakuletea kwa wakati, tena bila gharama kubwa. Je, unamjua aliitwa nani?
Hapana babu.
Aliitwa GNM Cargo.
Ndiyo, GNM Cargo, mahodari wa usafirishaji wa mizigo kutoka China kwa njia ya forodha. Tuma pesa kwa wakala China, alafu GNM Cargo tuukague mzigo wako, tuupakie na kuusafirisha. Tupigie leo 0677 066 551. GNM Cargo, we voyage your dreams.